Asante kwa kuchagua Special 4U TV kuwa wa kwanza kusubscribe, kushare, kulike na kucomment.
Umesema nije kwa P Diddy, nimekuja, ndio huu. Na ukiwasikia huko ndani wanacheza basket, nimeambiwa na mmoja kati ya askari hapa wako wanacheza basket.
E bwana, gereza lililofungwa P Diddy watu wengi wanatamani kulifahamu, na mimi nitakuletea hapa, lakini kwa sasa nataka nikuonyeshe tu video ya Baba Levo akiwa amefika hapo MDC. Gereza linajulikana kama MDC ama Metropolitan Detention Center, Brooklyn ndilo gereza hilo ambalo lipo pale katika mtaa wa 829th Street, New York City 1123 2. Yeah, population kwa hivi sasa iko na 1712 ama 1712. Alafu the MDC Brooklyn is a United States Federal Administrative Detention Facility in the Sunset Park neighborhood of Brooklyn, New York City. It holds male and female prisoners of all security level. It is operated by the Federal State Department of Justice. Na kiongozi wa gereza hilo anajulikana kama Herberto Terez. Kwa kifupi tu ni hivyo, but nitakuletea hilo gereza, historia yake na kila kitu. Sasa mimi nataka hapa tumsikilize Baba Levo baada ya kufika hapa Brooklyn, ni kipi hasa amekizungumza? Je, ameonana na P Diddy? Hebu msikilize hapa Baba Levo kile ambacho yeye ameweza kukisema.
Umesema nije kwa P Diddy, nimekuja, ndio huu. Na ukiwasikia huko ndani wanacheza basket, nimeambiwa na mmoja kati ya askari hapa wako wanacheza basket. P Diddy anakaba, wanapelekana. Hapa ndipo alipofungwa Puff Daddy, yuko humo ndani, na kinachoendelea ni kitu kimoja tu muhimu wanatakiwa kujua ni kwamba Marekani, gereza hili, kila watu ambao wana mahekaheka, wana matatizo, watu wenye makosa makubwa lazima upitishwe humu, au sio bana? Unaambiwa hiyo ndo hell of the nini, Musa?
Hell to the earth. Hell to the earth.
Hell to the earth.
Yeah.
Humu gereza gumu zaidi. Humu hamna AC, hakuna sui heater, hakuna nini, humo ni ngumu kumeza.
Yoru kachko
Kwa mjomba wenu yuko humu ndani. Hebu onyeshe mpaka juu. Gorofa ni magorofa mengi na yanafanana. Zoom hapa unaona jina la gereza. Umeona hilo? Hilo ndio jina la gereza. Kwa hiyo nataka niwaambie Watanzania kwamba mimi kazi yangu pekee nitakayoifanya ni kuhakikisha kila kitu kinachoendelea hapa Marekani mnakijua. Nimekuja kuenjoy, lazima nijue kila kitu kinachoendelea hapa. Yes. Bado niko hapa New York, Brooklyn, na bado sitoki hapa kwenye jela ya P Diddy. Nimewaomba, nataka niongee naye kidogo, anipe historia hii ambayo mambo tulioambiwa, je, ni kweli? Yeah? Kwa sababu uhuru uliopo katika nchi ya Marekani una uwezo wa kuja sehemu kama hizi ukaongea ukaenjoy. Jela ni hiyo, na jina la jela wazumia hapo waone. Umeona uhuru ni mkubwa sana. Gereza liko humo, Puff Daddy yuko humo ndani. Mambo ni mazuri sana. Umeona bana?